Walichoamini kwa vitendo, wakafanya matendo mema. Alhamdulillah, watu wenye kutenda mema wako wengi tu, wanasaidia hapa, wanatoa misaada huku, wanafadhili hili, wanachukua huku, wakaweka huku, mambo mazuri wanafanya. Lakini pamoja na uzuri wa wanachokifanya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sharti wayaamini, wayathamini na yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Watakaoyakubali masharti haya, kaffara anhum sayiatihim, watakuwa na wao wanayo makosa, lakini Allah atawafutia makosa yao. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao yawe na faida duniani na wanakokwenda pia. Aya hizi mbili zinaweza zikatupa sisi swala, au pia tunaweza tukapata hoja tukahoji complaints, tunaweza tukapeleka manunguniko au malalamiko. Hawa waliokufuru ni watu wanadamu kama wanadamu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wamekufuru tu waambiwe matendo yao mazuri yamepotea. Wanayo mazuri wanafanya nao, kwa nini yapotee bure? Si yathaminiwe mazuri yao na walipwe? Na hawa wanaoambiwa wameamini, kumbe na wao makosa wanayo. Hata huyo Mungu wao mwenyewe anathibitisha wanayo makosa, lakini anasema atawasamehe makosa yao, awatengenezee na jambo lao. Hawa wenye mema yakakataliwa na hawa wenye mabaya yakasamehewa. Hakuna upendeleo hapa. Nsema niazime nyoyo zenu kidogo zifanye kazi. Nazungumza maneno kwamba Qur'ani inatuambia kuna watu kwa vipimo vya muumbaji wao wanakuwa wamekufuru, lakini mazuri mengine wanafanya, sio mabaya matupu wanafanya duniani, wanayo na mazuri wanafanya. Wanasaidia bajeti za nchi maskini kama Tanzania. Haweshi wakubwa wetu kwenda kuomba misaada kwa wahisani makafiri, na wanatoa mabilioni ya pesa. Wanatusaidia kwenye kutengeneza miundombinu, barabara zetu za mikoa kwa mikoa za masafa marefu zikawa nzuri, tukajisikia na sisi kama wanavyojisikia watu wengine. Mazuri haya wanafanya. Vijiji vingine vina ukame na shida ya maji, wakajali sana shida wanayoipata watu, wakasaidia, wakawawekea maji, shule za msingi na sekondari, huduma za afya na mambo mengine. Makafiri wanafanya hivi. Sasa huyo Mungu ndo hayaoni haya kama mazuri? Si wanafanya na wao mema? Si kuna mizani huko yeye kaweka, apime sasa mema yao na mabaya yao. Na wallahi wengine makafiri lakini wana maadili, si wazinifu, hawanywi pombe, hawasengenyi mtu, ahadi zao za kweli, yote mazuri wanafanya. Lakini Allah anasema adalla a'malahum, amali zao wanazozifanya zimepotea bure. Na ndio maana akatumia kwenye aya yetu ya leo neno khashya, khashyatullah, kuchelea uovu na matokeo mabaya yaliyoko kwa Allah. Walladhina yakhshawna rabbahum, innal ladhina yakhshawna rabbahum, wako duniani watu lakini wanachelea matokeo mabaya watakaporudi kwa Mola wao. Wanachelea, wanaogopa, wanatahadhari. Kwa hiyo wanajitahidi kujiandaa. Carefree. Kinachoendesha mambo yao ni akili zao wao wenyewe. Sasa mambo wanayafanya kwa mujibu wa akili zao, na muongozo wa kuufuata wameletewa, hawakuutaka. Waambiweje? Jambo lolote utakalolifanya nje ya utaratibu haliwezi kusihi. Umefanya jambo out of procedure au umepiga mahesabu with wrong formula, huwezi kupata jawabu. Hawa wamekosea utaratibu, mambo yao yote walioyafanya yamekosa udhamini, yamekosa pakuwekwa. Kwa hiyo yapo tu yanapotea potea yenyewe, wamekufuru. Na hawa wameamini, fekta zote za imani wanazo, na kile walichoamini kwa kiasi cha uwezo wao wanakitendea kazi, yanaonekana matendo yao ndani ya imani. Kwa hiyo walichokitenda ndani ya imani wamemkabidhi Rahmani, yeye ndo dhamana.
Yeye ndo dhamana wa kuhifadhi matendo ya watu waliomwamini. Hawa wamemkufuru, sasa matendo yao yatatunzwa na nani? Na ukiwauliza wanakuambia Mungu hakuna, na yeye ndo atakayekuwa mwenye kuhukumu na kulipa siku ya malipo. Leo wamemkataa. Sasa haya wanaoyafanya wanamfanyia nani? Huyo anayesema kaandaa siku ya malipo, anawalipa watumishi wake waliofanya kazi zake kwa utaratibu aliowawekea. Yeye ndo dhamana wa kuyahifadhi matendo yao. Hawa mambo yao yamekosa mdhamini na hayakuwa na kitu cha kuyahifadhia, yamepotea bure. Tuko pamoja? Kwa hiyo waliokufuru watafanya mengine mazuri mazuri, lakini ni hivyo, hamna vingine. Adalla a'malahum, amali zao zimepotea bure, hazikupata mahala pazuri pa kuzitunzia. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini kwa sharti zote za imani wakatekeleza kwa vitendo walichokiamini. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, pamoja na yote lakini waliamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad, hawakumkataa. Kitendo cha kumkataa Muhammad kinafuta pia hata na dini yenyewe haipo. Lazima uamini, hata kama unaamini imani ya vitabu vya zamani, akija na huyu mwingine naye umkubali, kwa sababu unabii ni madaraka, na madaraka watu wanalivishana office. Sisi nchi yetu ilikuwa katika makucha ya wakoloni. Aliyepigania uhuru anaambiwa Nyerere ndo rais wa kwanza wa Tanzania, katumikia Watanzania muda aliyokuwepo. Lakini ili tuwe na mwenendo mwema, lazima tuwe na msimamizi, lazima tuwe na rais. Nyerere kafa, sikakaa mwingine, kakaa mwingine tena, kakaa mwingine kabla ya Nyerere kufa. Mzee Ruksa kakaa baada ya kung'atuka mzee baba wa taifa. Sasa wakati yupo huyu, huwezi kusema mie rais ndo mtambua yule yule tu Nyerere, Mwinyi simtambui mie kama rais, lakini ndo keshatawazwa, keshaapishwa, ka take over office, anafanya kazi ya kusimamia majukumu ya nchi. Muda wake umekwisha, kaja mwingine, yule jamaa wa tani mbili, mbabe kweli kweli, kakaa. Huwezi kusema huyu simpendi mimi, huyu bwana namkataa, rais wangu yule yule Nyerere. Watu watakuona akili zako haziko sawa sawa. Kwa hiyo na manabii nao wamekuja duniani kutumikia jamii zao kwa awamu. Sasa hivi yuko huyu, mumuheshimu na kumtii, mnamuheshimu na mnamtii kwa aliyokuja nayo, pamoja na kutokuwadharau waliomtangulia. Huu ndo utaratibu. Wamekuja manabii wengine, sio mursalina, wengi walilazimika nao, kila aliyekuja aheshimiwe na atiiwe, ndiye anayeongoza kwa wakati huo. Mpaka kaja Isa kapewa na kitabu cha Injili. Waliokuwepo wakati ule walilazimika sasa wamuheshimu na wamtii, hata kama walikuwepo wengine wanasema sisi hatumtambui, sisi tunamfuata yule yule Musa tu, huyu sisi hatumtambui kama mtume. Wamekosea pia. Kaja na Muhammad naye hii sasa awamu yake kiunabii, bado Muhammad yuko hai, yuko active. Kipindi hiki waliopo sasa wanafuata mafunzo yake. Hakuna nabii mwingine atakayekuja kutake over office kwenye ofisi, kwenye ikulu ya unabii. Kwa hiyo lazima na huyu wamkubali, ni mtume halali, katumwa kule kule walikotumwa hao mnaowatambua. Kwa hiyo sharti ni kwamba kama mtu kaamini na anapenda imani yake iwe na faida, siku ya malipo apate ujira wake, aamini na atekeleze alichoamini kwa vitendo, na pamoja na aliyoyaamini aamini maagizo yote aliyoteremshiwa Muhammad. Wa huwa